محمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum. Leo hii tutakuangazia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakati alipohudhuria sala ya Eid el-Fitri katika msikiti wa Gaddafi jijini Dodoma Mei 24, 2020.
حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الأمين.
Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwasili katika msikiti wa Gaddafi na kupokelewa na viongozi wa dini. Baada ya hapo alijumuika na Waislamu katika sala ya Eid el-Fitri. Sheikh wa mkoa wa Dodoma Mustafa Rajab alianza kutoa shukurani kwa serikali kwa namna walivyokabiliana na janga la korona na jinsi walivyowashirikisha viongozi wa dini mbalimbali katika kukabiliana na tatizo hili.
Hakuna mategemezi wala makimbilizi isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fafirru ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun. Kimbilieni kwa Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio mwenye kumaliza mambo yote. Hakuna zaidi ya Mungu. Na sasa walillahi alhamdu fi azmati shukri wa takdir. Tupo tena baada ya Mwenyezi Mungu kutupa faraja, manake baada ya dhiki ni faraja. Huyo huyo Mheshimiwa Rais ambaye kiongozi wetu wa nchi yetu mwenye kutambua kwamba kuna Mungu ambaye ndio kila kitu, ametutaka baada ya janga hili kupungua kurudi kwa Mungu kumshukuru. Kumshukuru Mungu kwa kumwomba, sio kumshukuru Mungu tena kwa kumkufuru jamani. Na leo katika yale maombi ndio siku ya mwisho, siku ya tatu ya kumalizika maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna tulivyomuomba, kisha Mwenyezi Mungu naye akatujibu na akatupunguzia kuhaha na kutapakaa kwa kasi na wagonjwa wengi wa korona katika kipindi hiki kwa ajili ya dua na maombi na nyoyo zenye kumlilia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu Waislamu, tumeitikiwa maombi yetu, tumejibiwa dua zetu, na hususwa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumefanya toba za kweli, tumemlilia Mungu kikweli, tumesema na Mungu kikweli. Jamani, jamani, yawa yawa, tusirejee tena tulikotoka, tusirejee tena katika kumwasi Mungu. Isiwe baada ya kumshukuru sasa ni kukufuru.
Siku kadhaa zilizopita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwataka Watanzania kwa imani zao kusimama pamoja na kuliombea taifa. Hapa Waziri Mkuu anatoa shukrani za Rais Dr. Magufuli kwa Watanzania.
Nifikishe kwenu salamu kutoka kwa kiongozi wa nchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza nawapongeza Waislamu wote nchini kwa kumaliza vyema mwezi mtukufu ambao leo hii tunahitimisha kwa kuswali Idi kwa pamoja. Mheshimiwa Rais pamoja na kutupongeza kumaliza mwezi huu mtukufu, lakini pia anawashukuru sana Waislamu wote kwa namna mnavyoendelea kuliombea taifa hili kwa nyakati mbalimbali, kuwaombea viongozi wa taifa hili kwa nyakati mbalimbali, lakini kubwa zaidi, wote mnajua kipindi hiki ambacho tumepata tatizo kubwa la ugonjwa huu wa COVID-19, Waislamu mmefanya kazi kubwa ya kuliombea taifa hili na kumwomba Mwenyezi Mungu atupunguzie na ikiwezekana atuondolee kabisa balaa hili hapa nchini kwetu. Pamoja na Waislamu, lakini natambua waumini wa madhehebu yote nchini wameshiriki kikamilifu kuliombea taifa hili kwa kumwomba Mungu atuondolee balaa hili la ugonjwa huu Uliotikisa dunia, lakini pia hata ulipoingia hapa nchini ulitutikisa sana. Na Mheshimiwa Rais mara kadhaa amejitokeza mbele ya Watanzania kuwashukuru viongozi wa dini, na wakati mwingine kwa maono yake aliwaomba Watanzania kila mmoja kwa dhehebu lake tufunge kwa siku tatu kuliombea taifa hili ili Mwenyezi Mungu atusikie, atupunguzie na ikiwezekana tuondolee balaa hili. Na Watanzania wote kila mmoja na madhehebu yake tulifanya hivyo. Na viongozi wakuu wa dini wakaamua kuandaa dua ya pamoja ya viongozi wote. Na sisi Waislamu tuliwakilishwa na Mheshimiwa Mufti wetu. Jambo hili Mheshimiwa Rais anasema hatalisahau kwa namna ambavyo viongozi wa dini Waislamu kiwemo tulivyoshiriki kuliombea taifa hili na kumuomba sana Mwenyezi Mungu atuondolee janga hili ambalo tunalo Tanzania na duniani kote. Lakini Mheshimiwa Rais pia naye anaendelea kuwaomba Watanzania, pamoja na kwamba leo tunahitimisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa hatua yote ambayo tumeifikia, lakini amesema tuendelee na dua zetu, kila mmoja kwa namna anavyoweza kuomba aombe. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu wakati wote ili aendelee pia zaidi na zaidi na zaidi kutupunguzia kwenye balaa hili, kutuondoa kwenye balaa hili ambalo limeleta mtikisiko kwa namna mbalimbali, kila mmoja kwa namna ambavyo amepata mtikisiko. Inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kutusikia.
Hakika kila jitihada zinazochukuliwa na viongozi wa nchi wa Tanzania pamoja na wataalamu wa afya zimeonyesha matokeo chanya hasa katika kukabiliana na janga hili la COVID-19. Waziri Mkuu alitoa taarifa ya mwenendo wa ugonjwa huu nchini.
Nataka niwahakikishie serikali yenu iko imara. Viongozi wenu tukiwa chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, yeye mwenyewe kwanza yuko imara na sisi pia tunafuata maelekezo yake. Watanzania, mnapokuwa na jambo msisite, nenda ofisi yoyote, mtapokelewa, mtasikilizwa na mtahudumiwa. Lakini tukiwa tunaendelea na shughuli zetu hizi, na mimi nisisite kulizungumza jambo hili ambalo tunalo la ugonjwa huu wa COVID-19. Ugonjwa huu upo duniani kote na hapa Tanzania pia upo. Wataalamu wetu wa afya kila siku wanaendelea kusema kupitia vyombo vya habari. Waziri wetu wa afya anaendelea kusema kila siku. Lakini pia hata rais wetu ameendelea kujitokeza mara kadhaa kuzungumza na Watanzania. Kwanza kuwataka tusiwe na hofu. Huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Na shehe wa mkoa amehesabu hapa, anasema tulikuwa na surua, lakini niongeze, tumekuwa na magonjwa kama ukimwi, tumekuwa na ugonjwa kama malaria, magonjwa mbalimbali. Na kila ugonjwa uliingia kwa kishindo chake. Muhimu zaidi, lazima tujue ugonjwa huu chanzo chake ni nini na namna ya kujikinga. Ugonjwa huu ulipoingia kwenye nchi za wenzetu uliingia kama ugonjwa kwa mara ya kwanza, walihangaika sana. Umepita mahali kote huko, na sisi tumekuwa tukifuatilia vyombo vya habari na namna wanavyohangaika. Lakini kumbe kwa kuanza huko na mahangaiko hayo yametupelekea sisi wa Tanzania kujifunza na kuuelewa vizuri. Wakati mwingine tunaweza kusema kama vile faida, ingawa tusingependa ugonjwa huu uendelee kuwepo, kwamba ulipoanza huko sisi tunaanza kujifunza na kuelewa. Ulipokuja kwetu tukasema jamani, Tanzania sasa umeshaingia mgonjwa wa kwanza tayari, watu wakiwa wanajua madhara ya ugonjwa huu. Na Mheshimiwa Rais wetu kwa muono wake Alijitokeza mbele yetu wa Tanzania kutuambia ugonjwa umeingia, kila mmoja atulie, msiwe na hofu. Hofu ni ugonjwa mwingine mpya, acha tuhangaike na ugonjwa huu. Na wataalamu wetu wakawa wanaendelea kutuelimisha kila siku, na vyombo vya habari vimesaidia sana kwenye eneo hili kuwaambia Watanzania ugonjwa huu umeingia, una madhara yake ni nini na namna ya kujikinga ugonjwa huu. Na tunaposema ugonjwa umepungua, ni kweli. Taarifa za leo, na mimi ninazo hapa za leo mpaka saa 1:30, kwa wagonjwa wetu waliothibitishwa, ambako pia hata kiongozi wetu mkuu tarehe 17 alitoa taarifa hii. Mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao ulikuwa na maambukizi makubwa na ukawa na wagonjwa wengi, tukadhani tuichukue hospitali yote ya Amana iwe ni kwa ajili hiyo tu, na tukawa tumeandaa pia hata eneo la Sabasaba kwamba huku akijaa tuwapeleke huko. Pale Temeke tukaomba wodi moja ya vitanda 10 tulaze wagonjwa namna hiyo. Tukaacha Muhimbili, Mloganzila kubwa ile sio kwa ajili ya ugonjwa huo. Mwananyamala tukasema hii ni kwa ajili ya magonjwa mengine, lakini tukasema Amana ndio eneo la kulaza wagonjwa na kuna vitanda 190. Tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia walibaki wagonjwa 12. Nafurahi kuwaambia taarifa ya daktari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asubuhi ya leo amebaki mgonjwa mmoja aliyethibitishwa. Mloganzila, tunaposema Mloganzila hatuzungumzie lile hospitali kubwa tulilolijenga. Lile ni kwa magonjwa mengine. Pale Mloganzila pembeni tumejenga kambi yenye vitanda 30. Kambi lile tarehe 17 Mheshimiwa Rais alisema wabaki wagonjwa 6. Leo hii kwa taarifa ya mganga mkuu wa Dar es Salaam amebaki mgonjwa mmoja. Hospitali nyingine ya Temeke, vile vyumba 10 tulivyovitenga, hata wiki iliyopita Mheshimiwa Rais alisema hakuna mgonjwa, na leo asubuhi pia hatuna mgonjwa wa corona. Na mnajua Temeke, Mbagala, Tandika, Gongo la Mboto, maeneo yote wanategemea hospitali hiyo. Tunamshukuru Allah kwa kutokuwa na mgonjwa aliyethibitishwa. Lakini pia tuna hospitali zile za binafsi ambazo zenyewe pia ziliungana na serikali, waliunga mkono serikali kutenga vyumba kwa ajili ya wagonjwa, kama vile hospitali ya Kairuki ambayo ilikuwa na wagonjwa 4 wiki iliyopita, leo hii hatuna mgonjwa. Rabisina hospitali kwa tarehe 17 rais alisema kuna wagonjwa 14 wamebaki, leo hii hatuna mgonjwa. Regency leo hii hatuna mgonjwa. Bochi hospitali tarehe 17 kuna wagonjwa 17, leo hii hatuna mgonjwa. Pamoja na Temeke. Kule Mlanzi, Lulanzi, Kibaha ambako pia tulitenga hospitali yote yenye vitanda 80. Tarehe 22, tarehe 17 ilikuwa na wagonjwa 22. Leo hii kuna wagonjwa 16. Kati ya hao watatu ndio wanaangaliwa kwa ukaribu na wengine wanajitambua, lakini wanaendelea kutizamwa na madaktari mpaka hapo madaktari watakapojiridhisha. Hapa kwetu Dodoma, hospitali tulioitenga kwa ajili ya ugonjwa huu wa COVID-19 ni Mkonze. Hapo mkoani ni magonjwa ya kawaida, tusingetaka tuchanganye. Mkonze tulikuwa na wagonjwa 12 mpaka wiki iliyopita. Jana tulikuwa na wagonjwa watatu, hata asubuhi hii tumeamka na wagonjwa watatu wale wale, na kati ya hao wawili wanaangaliwa angaliwa na huyu mmoja anajitambua. Na tunaamini Mwenyezi Mungu kwa namna anavyotupa rehema hizi atatuondoa kwenye jambo hili. Tunaposema haya hatusemi tujisahau, lakini atupa faraja kwamba angalau kwa kujali, kwa kujua namna tunavyoweza kujikinga, Watanzania tumeendelea kujikinga, tuendelee.
Kuwa na tahadhari ili tupunguze uwezekano wa kumwambukiza mwenza na wewe kuambukizwa. Swala la kunawa mikono ni muhimu sana, ambalo leo unakuta kila mahali. Tuendelee na tabia hiyo. Unapokwenda ndani ya duka, nawa uende ukiwa msafi ili umweke salama pia na muuzaji, mtoa huduma huyo. Unapoingia sokoni, nawa, ingia sokoni ukiwa msafi ili upunguze uwezekano wa kumwambukiza anayetoa huduma, ili aendelee kutoa huduma na sisi tunufaike. Mnapokaa kwenye maeneo ambayo unajua nitakaa hapa, nitakohoa, nitapiga chafya, nitazungumza kwa sauti, nitarusha mate na nini, basi vaa barakoa ili isaidie kupunguza hapa hapa. Kwa haya ni mambo muhimu na yale yote ambayo yanasisitizwa na madaktari wetu katika kuwapunguza maambukizi ya ugonjwa huu. Kama kila mmoja atazingatia, kama kila mmoja atatambua namna ya kukinga na kumkinga jirani, basi tunaamini ugonjwa huu utapungua kwa kasi.
Amani ni tunu katika taifa lolote linaloendelea duniani. Tanzania imeendelea kuwa kinara katika suala hili. Waziri Mkuu aliwasisitiza Watanzania kuendelea kuilinda na kuienzi amani hii ikiwa ni chachu katika ukuaji wa uchumi.
Jambo hili kwetu sisi kama viongozi wa serikali ni la msingi sana, kwamba nchi hii dini imeifikisha hapa tulipo, ambako nchi hii imekuwa na utulivu unaokimbiliwa na mataifa mengine yaliyokosa amani. Lakini Tanzania imekuwa ndio mfano wa nchi nyingine zinazotamani amani. Leo tunashuhudia amani inayorudi kwa kasi kwenye nchi jirani, kwa ndugu zetu ambao miaka mingi huko wamekuwa katika migogoro mingi, na hata uchaguzi wao wa juzi umepita kwa amani kabisa. Mpaka leo hii wakiwa wanasubiri matokeo bado wamebaki kwenye amani. Kwa nini? Wamejifunza kutoka kwa jirani ambaye ni sisi wa Tanzania, kwa utamaduni tulionao wa utulivu, uvumilivu na kujihakikishia kwamba kila Mtanzania anapaswa kuishi na kuwa na uhakika wa nchi hii kuwa kwenye amani. Tuendelee na tabia hii, na viongozi wa dini muendelee kusisitiza kama ambavyo mnasisitiza kila siku kwenye nyumba hizi za imani, ili Watanzania tuendelee kuwa watulivu.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu hiki maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.